Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Santa in the house.
Hola, hola, ¿cómo estás? Abo.
Yo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Hai.
At the house.
Hai.
Yeah. Where should we sit? Oh la la. Ah. La la la. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, wa alaikum salam. Yeah. Thanks for the love. Nashukuru. Nachapia sana jamani, kwa mtaniswame. Oh, mshaanza kunisema hapa. Ye baba. Mkula barakashia. Happy Ramadan. Ramadan Karim. Everyone. Nataka nisikie maoni kutoka nifuate, manake hii ni taasisi ambayo tumeanzisha mimi na Mbwana Samatta. Kuna Sama Foundation, Sama Kiba Foundation. Hii inajihusisha na mambo ya jamii, vile vile kusaidia ambao wanahitaji misaada kama walemavu wa ngozi albino. Vile vile kuna watoto yatima, kuna wanafunzi wenyewe ambao wanasoma. Kipindi kile ambacho sisi tunasoma hatukubahatika kupata ma public figure ambao wanaweza kutazamia elimu kwa kipindi kile, lakini tunataka iwe tofauti sasa hivi kwa vizazi hivi. Kama sisi tulivyokuwepo katika tasnia hizi za sanaa na burudani, tumeona kama kila kitu kinawezekana, kwa nini tusifanye? Na mapenzi yanatoka kutoka kwenu. Kwa hivyo we give it back to the society kwa sababu ya heshima ambayo mmetupa mimi na Mbwana Samatta. Bila sisi, bila nyinyi hatuwezi, bila nyinyi hatuwezi. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunafanya kwa mapenzi na tunahitaji support kutoka kwenu. So this is how love is, unanielewa? Na hii ni jinsi ya mafanikio. Mafanikio ni moja ya kutengeneza kwa kile kitu ambacho utatengeneza ni na kuachieve ni moja tu ya mafanikio. Umetengeneza, either kuinvent na vile vile kuachieve goals ambazo kila mtu ana focus yake katika maisha. So sisi to me naona ni success kubwa sana kwa sababu so far moyo wangu umeridhika na kila anachokifanya, nahisi kama tuko katika mstari salama, kwa sababu kumtendea wema binadamu mmoja, moyo wako unaridhika mara nyingi sana, unaridhika mara, sio, naweza kusema mara 1000, kwa sababu nafsi kwa nafsi huwa zinajuana. Sisi hatujui nafsi, sisi tumepewa mioyo na akili, lakini nafsi ndio uzima wetu. Kwa hivyo moyo unaridhika ukiona nafsi umetenda jambo zuri. Ndio maana unakuta akili inapelekesha sana moyo unakuwa hauna akili, lakini akili inashindwa maamuzi ya moyo. Moyo una nguvu kuliko akili. Moyo ukipenda, hata kama una akili kiasi gani, mambo yatakuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo nachoomba jamii, watu wa Tanzania na wapenzi wa burudani, mpira, mziki, Wapenzi wa sanaa, viongozi, watu wa mashirika mbalimbali. Hii ni kwa ajili ya Watanzania. Hii ni kwa ajili ya, sio tu kwa ajili ya Alikiba na Samatta, hapana. Hii ni kwa ajili ya Watanzania na tunafanya hii ni project endelevu kwa sababu ya Watanzania, watoto ambao watakuwa na vitu pungufu mashuleni, ili kushughulikia na kusaidia kutoa kuziba yale mapengo ambayo serikali labda ingeweza kufanya, lakini kutokana na harakati na mambo mengi ya kimaisha na majukumu ya kitaifa tunaweza tukaisaidia serikali katika hilo. Hii tunafanya kwa mapenzi, sio kwamba tunaikosoa serikali. Ni kufanya kuonesha kwamba tunajua umuhimu wa elimu, na kwa maana hiyo basi kuna viongozi ambao wamejitokeza kusupport hili, na vile vile kuna public figures wengine ambao ma celebrity wengine ambao wamejitokeza. Kuna watu kutoka Bongo Movie kama wakina Batuli, kuna Idris Sultan, kuna kina Mwijaku, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, vile vile waheshimiwa wako wengi. Kuna watu wengi sana ambao wamejitokeza na kutoa msaada wao, na Wema Sepetu pia alikuwepo, yupo ambaye ametoa neno lake na atakuwepo vile vile kuhamasisha na kuchangia. Uwoya pia atakuwepo. Kwa hivyo ni jambo lenye muonekano, lenye kila mtu anaona kwamba hiki kitu ni muhimu. Ndio maana unakuta watu wanajitolea na watu wenye watu wote ni wa maana, lakini watu ambao influencer wameamua kujitolea katika hili ni kwa sababu muhimu sana. So mimi nitapokea maoni, vile vile kama una idea tofauti unaweza ukashare na sisi kitu gani kifanyike, labda tufanye nini na nini. Na kwa bahati mbaya mwezi mtukufu wa Ramadhani tungeweza kufanya performance, lakini tarehe 2 itakuwa ni siku ya performance. I mean, ya mpira. Kwa hivyo performance bado still itakuwa bado mwezi wa Ramadhani, kwa hivyo hatutofanya performance yoyote. That's hicho ndo kitu. So kama una maoni yoyote naomba utuambie na uniambie ni kitu gani ambacho kufanya, una comment yoyote niambie. Naona comment zenu nyingi hapa, lakini nilikuwa nataka niwa brief hii live ya leo kuongea na Alikiba inahusiana na kitu gani. Ramadhani Mubarak everyone. Yeah baba. Yes, sweetheart Wema atakuwepo of course, na watu wengi pia, ma celebrity wengi watakuwepo. Thanks for the love Zadig. Yeah, alafu vile vile nataka niwakumbushe ni kwamba itakuwa kama ni siku ambayo ya kumpongeza Samatta, kwa sababu Samatta amekuwa mchezaji wa kwanza kabisa Tanzania kuweza kutoa taji la kimataifa mpira, na vile vile kuipongeza timu ya taifa kwa aga kwa kwenda kwenye mashindano ya nani AFCON. So ni kuna vitu vingi ambavyo vipo na tungetamani kila mtu awepo. Hiyo ndio lengo. Kwa hivyo naombeni yoyote atakayekuwa ana ratiba zake apange vizuri, lakini siku ya tarehe 2 si ya kukosa. Tutakuwa ni timu mbili, mimi na Samatta. Huyu ananiulizia ngoma mpya Kings Music lini? Jamani, jamani, leo ni siku ya nifuate. Haya mambo ya music sasa hivi msubiri ni mwezi uishe. Mheshimiwa Jokate sijajua kama atakuwepo. Lakini tutamfikia vile vile. Tutamfikia wewe mheshimiwa aweze kuwepo. Mtoto kuna mtu anauliza hapa nitamleta mtoto. Mtoto anaweza kuja, mtoto kashakuwa mkubwa, bonge anakuja kuangalia baba anafanya nini uwanjani.
Yeah. Mikoani kiukweli Juliet, mikoani ni plani ambayo endelevu kama nilivyosema, mikoani lazima tuwafikie. Kila mwaka tutakuwa tunachagua mkoa mmoja mmoja, mimi na Samatta, na Samatta atachagua wapi nyumbani au mimi nichague wapi nyumbani. Yeah. Lakini watu wa mikoani, hii ni kwa sababu ya Watanzania, kwa lazima tuwafikie watu wa mikoani. Lazima tutafika mikoani, watu wa mikoani lazima tuwafikie. Lakini vile vile mnakaribishwa this year, mnakaribishwa June tarehe 2 kuwepo hapa Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam sio mbali jamani. Hata kama ni mbali, lakini Dar es Salaam jiji la Makonda, kila kitu unapatia hapa hapa burudani. Lakini next time, next year, tuna plan kuja mkoani. Tutachagua mkoa ambao tutafanya draw ambao tuchagulie mkoa gani tuanze nao, kwa sababu kila mwaka lazima ifanyike mara mbili sasa. Umeelewa eh? Itafanyika mkoani ambayo itakuwa ni home ama away kwa Samatta ama Kiba, and then Dar es Salaam inakuwa away ama home kwa Samatta ama Kiba. Zanzibar pia ni sehemu. Hapana. Hiyo 100,000 basi wa Tanzania jamani nini? Siwezi kusema mkoani, Zanzibar ni visiwani, kwa Zanzibar tutawafikia. Yeah. I believe I can fly. Mimi nataka maswali, nataka nipate ideas kutoka kwenu sasa hivi. Kiingilio kiukweli, kiingilio ni affordable. Kiingilio sijajua kamati ya Nifuate imepanga kiasi gani. Lakini kiingilio ni affordable, kila mtu anaweza akaingia. Ila briefing tu ya haraka haraka ni kwamba tutakuwa na ticket ambazo zina za 100,000, za 100,000 ambazo hizo ukinunua ticket ya 100,000 unakaa VIP, and then treatment yake ni kwamba ukitoka hapo unakwenda na sisi mpaka Serena, hoteli ya Serena ambayo ni hoteli 5 star, hoteli nzuri ambayo tumeandaliwa chakula, I mean, tutakula chakula samani, tutakula chakula cha futari ambacho tutafuturu pamoja na watoto yatima, pamoja na wachezaji, pamoja na watu maarufu vile vile. Kwa hivyo laki yako moja ukinunua ticket ya kukaa VIP ni sio kwamba ticket ni expensive, hapana. Hiyo 100,000 ni kama unachangia mfuko wa Nifuate, unachangia mfuko wa Nifuate, unachangia vitu vingi sana. Kwa hivyo ni hiyo gharama yake ambayo utakuwa umelipia. Tutalipia kila kitu hapo. Tutakwenda pamoja mpaka Serena kupata futari pamoja na wachezaji na ma superstar wa mpira na wa movie na wa muziki kwa pamoja. I mean, cha kawaida, interest cha kawaida sijajua bado. Nadhani nifuate organizer watatangaza, watapost. Nawashukuru sana, nawashukuru sana. Tutakuja Arusha mkoani, tutakuja Arusha mkoani. Fanya mara tatu ya mikoa mitatu. Hatuwezi kufanya kila mkoa kwa sababu tunakuwa na kipindi kifupi kwa mwaka. Hatuwezi kufanya mikoa yote kwa sababu tunakuwa na kipindi kifupi cha mapumziko. Unajua mwezi wa 6 ni kipindi ambacho wachezaji ligi zote zinakuwa zimestop, so wanapata kuwa kuna mapumziko na kufanya mambo yao ya kijamii, at least kuona family na nini, kutembelea na nini. So tunachukua muda huu kudedicate, kushare na Watanzania kwenye mapenzi na nchi yao, umeelewa, mapenzi na nchi yao, na vile vile kuwa pamoja sometime, for some time inaongeza upendo, inaongeza upendo. Kukutana kwa mwaka mara moja katika event ya Nifuate pia ni vizuri nadhani. Uingereza. Tunafika Uingereza. This is Come on. Ni lazima Watanzania wajitokeze ili kwenda kuwapa motisha wachezaji wetu, mashujaa wetu ambao wanakwenda ku perform, kucheza mpira Misri. So hii ni moja ya opportunity kwa kila mtu ya kuweza kwenda na kuwaona. Vile vile tutafanya draw ya kuchangisha vitu ambavyo vitakuwa vitahitajika, labda mtu kama anahitaji kununua jezi ya Samatta, jezi ya Alikiba, jezi ya Msuva, jezi ya Himid Mao, jezi ya Ajibu, jezi ya wachezaji ambao utakuwa unawapenda mwenyewe. Vile vile utaweza kupiga nao picha, jezi ya Yondani, jezi ya Abdukiba pia itakuwepo. Kwa hivyo ile jezi ya Abdukiba pia itakuwa inafanywa kama mnada hivi fulani, ukitaka kununua ile yep. Watu wa elimu ya juu na wasaidiaje kuhusu Nifuate? Watu wa elimu ya juu, unajua mwanzo lazima utengeneze msingi, lazima utengeneze msingi. That's why tuna prefer kwenda kwenye msingi, ndio unasimamisha nyumba, unasimamisha jamii. Msingi, bila msingi sisi sote tusingekuwepo hapa. Kwa mfano, usingeweza kwenda sekondari ukajifunza vitu vingine ambavyo labda mtu amechagua kombi ya kusomea kitu gani anataka kuwa, umeelewa, kuwa mwanasheria ama kuwa nani, asingeweza kufika pale kama hakutengenezewa msingi. Kwa hiyo msingi ni kuimarisha ili uweze kupa nguvu baadaye. Nadhani watu wa elimu ya juu mtatusamee, lakini kiukweli we focus katika elimu ya msingi ambapo inamuimarisha mwanadamu na waimarisha watoto ili iweze kuweza kufanya yeah. Mofaya, kaeni tayari, tuna Mofaya. Siwezi kuzungumza kwa sababu mpangaji ni Mungu. Mimi nikipanga yangu, Mungu kama hataki haiwezi kuwa. Lakini tayari tushamalizana hivi karibuni, nadhani mtazipata Mofaya. Siwezi kusema lini. Hivi karibuni. Mofaya bado hazijatoka official. Tutazilaunch. Yeah. Jezi za Nifuate zitaanza kuuzwa mapema wiki before ya nani? Before ya game, jezi za Nifuate. Kwa hivyo kama mtahitaji namba kama tulivyoitoa, kwa hivyo sasa hivi watahitajika mawakala. Namba ni kama ile nilopost katika page yangu, wa mawakala mtahitajika ili tuweze kufanya. Unajua ni vizuri naingia uwanjani katika show, amekuangalia kuangalia mechi mkiwa mmependeza kama unajua mimi na Samatta anavaa blue, mimi navaa white. Umeelewa? Yeah, mimi navaa white. Kwa hivyo kitu ambacho kitafanya kitapendezesha zaidi uwanjani ni zile rangi zikiwa unajua mashabiki wamejaza uwanja lakini wamevaa nini? Wamependeza yani. Yani it looks very nice kwa kweli. Kwa hivyo ningependa watu waweze kununua jezi in advance mapema zaidi na waingie uwanjani wakiwa wamependeza. Na vile vile jambo la kuwakumbusha labda ni kwamba hakutokuwa na Usimba na Uyanga. Samahani sana, hakutokuwa na Usimba na Uyanga, so muwe na amani na mje kwa ajili ya Samatta na Alikiba. Hicho ndio kitu ambacho tunataka muwe timu ya Samatta na timu ya Alikiba. Kila mtu ana haki, kila mtu anaruhusiwa kuchagua na kuwa na mapenzi na timu ambayo anataka kuisupport. Message zinaenda haraka sana. New song brother. New song jamani, nimetoka kutoa nyimbo hivi karibuni jamani, bado nimetoka nyimbo mpya. Ugali hapa. Jezi zinapatikana, we piga simu namba ile ambayo nilipost siku ile, kwa sababu wanahitajika mawakala ambao watanunua jezi za kuweza kuuza hiyo siku. Yeah, so follow the instruction.
Na kila kitu kipo katika page yangu hapo utaona. Ukiingia una picture nilipost na namba pia niliweka, so please fuata maelekezo. Team Kiba tunavaa rangi nyeupe. Yeah, unaweza ukanunua ticket in advance kupitia Selcom. Tutawaambia kama tayari, lakini ni vizuri ukinunua in advance ili ukifika pale unakuwa unaingia straight bila kupanga foleni na usumbufu. Unaepukana na usumbufu ukifika pale unaingia straight. So yeah. Huyu Alikiba fan amesema tufungue account benki kwa ajili ya kunini ya kufungua account benki kwa ajili ya ambao hawajafika waweze kutuma. Itakuwa bahati mbaya. Itakuwa bahati mbaya, lakini vile vile ni wazo zuri. That's why we tumetaka kuzungumza na nyinyi mafans ili tuweze kila mtu aweze kuparticipate na kutoa mchango wake kwa jamii. Tupokee maoni kutoka kwenu. Hilo pia ni wazo. Kwa hivyo tutabidi tutafute namba ambayo itamwezesha kila mtu ambaye anahisi kama hatoweza kuwepo lakini angependa kuchangia, haswa haswa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sadaka ni kitu cha msingi sana, na vile vile unatoa kwa sababu ya kwako mwenyewe, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na vile vile kwa ajili ya watoto ambao watahitaji misaada. Na vile vile itabidi tutoe namba ambayo mtu kama hatakuwa na uwezo wa kuwepo anaweza akatuma mchango wake hapo. Kutaja vikosi vya timu, mwambie bana mtoto kaamka. Nikaa nimesikia sauti ya Kian hapa, alikuwa kalala. Acha sasa mamake akamwamsha. Nilikuwa nazungumzia kuhusu nini? Sasa hao nilitaka kuzungumzia sisi. What the hell? Yeah, kikosi. Nimesikia kikosi. Timu, kikosi changu nitatangaza hivi karibuni. Tutakuwa tufanye usajili. Na mechi sasa hivi inaonyeshwa live. Mechi sasa hivi itaonyeshwa live kupitia Azam TV. Azam TV. Azam TV live. Kwa hivyo tutakwenda kusajili wachezaji. Siwezi kuambia na nani, lakini tutakwenda kusajili wachezaji. Siwezi yani tayari kikosi kimekamilika, lakini kuna usajili. Usajili utafanyika. Azam TV nao vile vile watakuwa hapo na sisi bega kwa bega. Kwa hivyo tutakwenda kwa ajili ya usajili pamoja. Yeah. Kiani kalala afu analia sisi maskini. Aha. Yeah. Nyumba ya mwanaume utaijua tu. Okay, bosi, kwa nini akaunti yako ya YouTube hii sijaisoma? Kuna figisu. Akaunti yangu ya YouTube haina figisu. Sema mafans wangu wana shauku na hamu pindi ninapotoa video wanaishambulia YouTube. So ile traffic ina ya viewers inakuwa kubwa. Kunakuwa traffic sana. Kwa hivyo nadhani muwe na uvumilivu kidogo. Muwe mna view, mnaangalia video kwa utaratibu. Lakini siwezi kuwalaumu kwa sababu kila mtu anatamani kuona kitu. So baada ya pale, that's it. Sisi watu wa kuweka robot. Sorry. Viewers unaoona pale wako wa haki. Wa haki lillahi. Wala usitishike. My fans wa Alikiba. This is for my fans wa Alikiba. Yeah.
Mtoto mtamuona siku nyingine. Ya Yondani atakuwepo. Rimo nimekuona hapo, Rimo Rose Yondani ndani ya nyumba, lakini Yondani sidhani kama atakuwa katika timu yangu. Unajua mara ya kwanza nilimpeleka Yondani alitaka kunivunja nadhani. Piga chenga moja matata sana Yondani. Nikamweka chini. Sijisifii lakini ilitokea. Sije Yondani akazidisha hasira zaidi, lakini namkubali sana huyo jamaa, ni mwanangu kabisa. Pale anaimarisha ulinzi katika timu yangu ya Yanga. Nikisema nilete Uyanga, yani kwamba ni kweli Yondani ni beki bora. Yeah. Leo yeah, vile vile leo kuna mechi pale Azam watakuwa wanaonesha Ramadhani Cup leo. Bin Slum ambao ni mmoja wa wadhamini vile vile watakuwepo, ni mmoja wa wadhamini wanifuate watakuwepo, na mechi itakuwa saa 4. Kwa hivyo kwa atakayetaka kuangalia cheche na mbwembwe za timu ya Alikiba ambao ni Bin Slum nachezea, waje, kuna wachezaji maradufu pale ndani maridadi kabisa. Vile vile watakutana, kuna vyombo ambavyo nimechukua kutoka pale ambavyo vitakuwepo siku hiyo nifuate. Wachezaji pia watakuwepo pale. Kwa hivyo wasishangae wakiona kwamba huyu mchezaji mbona nilimuona katika Ramadhani Cup, ndio atakuwa amefuzu katika kuingia katika kinyang'anyiro cha kupambana hiyo siku ya tarehe 2 Juni. Kwa naomba watu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.